Ndugu wanachadema wenzangu na Watanzania kwa ujumla, tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2019, kamati ya utendaji ya chama chetu kwenye kanda kaskazini iliketi hapa jijini Arusha chini ya mwenyekiti wa kaimu mwenyekiti wa kanda yetu Mheshimiwa Joseph Selasini mbunge, pamoja na mambo mengi kadhaa ambayo kamati ya utendaji ilijadili, ikiwemo pamoja na masuala ya kinidhamu yaliyowahusu wabunge 7, wenye viti wa halmashauri 5 pamoja na mamea wawili ambao wapo katika kanda yetu ya kaskazini. Viongozi hawa wawakilishi walijadiliwa kwa tuhuma kadhaa zilizowahusu juu yao, ikiwemo kukaidi na kutoshiriki kazi za chama ambazo zinawahitaji wao kutumia hadhi, heshima na uwezo wao ili kukijenga chama, kukaidi maelekezo ya chama kuhusiana na michango yao kwa ajili ya ujenzi wa chama na utekelezaji wa kazi za chama kwenye maeneo ya kikazi waliopangiwa na chama. Tatu, kukaidi baada ya kuitwa kwenye vikao vya chama na kutokufika bila taarifa yoyote kwa ajili ya masuala ya kinidhamu na pia kujibu tuhuma na kupewa fursa halali kabisa ya kusikilizwa. Nne, kutoa lugha kwenye hadhara zinazokinzana na namna asivyotarajiwa kamanda mwakilishi wa chama hiki kuzitoa kwenye kuonyesha mahaba na imani kubwa ya kiutendaji ya chama chake kwenye kuwatumikia na kutatua kero za wananchi. Kamati ya utendaji ya kanda, baada ya kupitia na kujadili na kutafakari masuala haya katika kutekeleza wajibu wake, kamati ya utendaji imejiridhisha na hivyo imeainisha na kupeleka mapendekezo yake kwenye kamati kuu ya chama kupitia ofisi ya katibu mkuu kwa namna tofauti tofauti kwa kila mmoja, kwa kadri ambavyo wawakilishi hawa walijadiliwa katika kikao ya kamati ya utendaji. Na mapendekezo haya kwa namna yaliyopelekwa katika ofisi ya katibu mkuu ni kama ifuatavyo. Kwanza, wabunge wote hawa 7 watapewa onyo kali la chama kwa jinsi ambavyo mwenendo wao usiofaa katika utekelezaji wa kazi na maelekezo ya chama. Pili, kamati ya utendaji ya kanda imependekeza kuvuliwa nafasi zao zote za kiuongozi ndani ya chama kwa wabunge ambao wana nafasi za kiuongozi ndani ya chama, ikiwemo pia nafasi kwa baadhi ya wabunge ambao ni wana nafasi katika baraza kivuli la kambi rasmi ya upinzani bungeni, ikiwemo na baadhi yao kuvuliwa ujumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Tatu, kupewa onyo kali kwa wenyeviti 5 wa halmashauri hizi ambao walikutwa na makosa kabisa ya kinidhamu na kamati ya utendaji ya kanda. Nne, kupewa onyo kali kwa mmoja wa meya ambaye alikutwa na makosa ya kinidhamu na kamati ya utendaji ya kanda, na pia kuvuliwa kwa hali ya udhamini ya chama kwa mmoja ya meya na kisha kupendekezwa kufukuzwa kwa wanachama kwa mmoja wa mamea ambaye alikutwa na makosa ya kinidhamu na kamati ya utendaji ya kanda. Aidha, kamati ya utendaji ya kanda kwa mamlaka yake imewaweka katika uangalizi na kuona uwezekano wa kufuta kwa wawakilishi kadhaa wao kupata nafasi yoyote ya kugombea nafasi ya uongozi ndani ya chama, kuanzia nafasi ya uongozi ya chama ngazi ya msingi hadi taifa. Sambamba na hiyo, kuwaweka katika uangalizi na kuona namna ya kufuta nafasi au fursa ya wao kugombea kupitia mwamvuli wa Chadema nafasi ya uwakilishi za kiserikali kuanzia ngazi ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa ngazi ya udiwani, ubunge na urais, ikiwemo pia na kukosa fursa ya udhamini wa udiwani na ubunge wa viti maalum kupitia mwamvuli wa chama. Uangalizi huu unapima mambo kadhaa ambayo yamekuwa tuhuma kwa wawakilishi hawa na utakuwa kwa kipindi cha miezi 12 kuanzia sasa. Aidha, katika nyongeza ya hili, mamlaka ya chama, kamati ya utendaji ya chama, kwa kufuatilia na kwa umakini sana, itakuwa makini na masuala ya kinidhamu kwa wawakilishi wote wa chama katika ngazi mbalimbali na kwa wanachama wake, ili kutunza nidhamu ya chama, hasa tunapoelekea katika kipindi za chaguzi za serikali za mitaa mwaka 2019 Na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Asanteni kwa kunisikiliza.